Nizungumze na wasafirishaji. Kawaida magari yetu yakiharibika tunaegesha tu pembeni, alafu tunasubiri matengenezo yaendelee. Wakati tunaegesha, magari mengine yanamwaga diesel kwenye barabara. Ukimwaga diesel kwenye barabara unasababisha barabara iharibike, iwe na matundu, iwe na mashimo, na ndiyo mwanzo wa barabara kuharibika. Lakini jengine kwa wananchi, kufukua fukua, kulimalima na kuchimba chimba pembezoni mwa barabara kunasababisha maporomoko au mmomonyoko wa ardhi ambao unakwenda unakula barabara. Inasikitisha, katika barabara nyingine ukisafiri pembeni unaona kabisa barabara imefanya nakshi, imeliwaliwa huko pembeni pembeni. Sasa huu si mtindo mzuri na maisha ya barabara yanakuwa ni mafupi sana. Ndugu zangu, ujenzi wa barabara ni zoezi la gharama sana. Ukijenga kilomita 1 tu ya barabara sawa na kujenga vituo vitatu vya afya vya kata, vituo vitatu pamoja na kuweka nini vifaa tiba ndani yake, ndio kilomita 1 ya barabara. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tutunze barabara yetu. Lakini jengine kwa wasafirishaji, unajua hatua moja ya maendeleo inasababisha changamoto nyingine. Barabara zikiwa nzuri hivi, kuna mtindo wa kupeleka gari zetu mbio sana, kuendesha gari zetu mbio sana, na tunapoendesha mbio sana tunasababisha ajali nyingi sana. Niwaombe sana sana wasafirishaji kufuata sheria za barabarani. Maajali haya yanatutia hasara mno, yanatutia hasara mno. Inatulazimu serikali kujenga vitengo vya matibabu ya dharura kila wilaya, kila wilaya, kila wilaya, jambo ambalo linachukua pesa nyingi sana. Lakini sio tu kujenga, na gharama za matibabu, gharama za watumishi na mambo mengine. Kwa hiyo tujitahidi sana kupunguza ajali za barabarani. Maendeleo ya barabara maana yake ni kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Nataka niwaambie ndugu zangu, sisi wa Tanzania tumepiga hatua kubwa sana kwenye kujiunganisha ndani ya nchi na kujiunganisha baina ya nchi yetu na nchi nyingine. Unajua, moja kati ya tatizo kubwa ndani ya bara letu la Afrika ni kuunganishwa, na ndio maana bara letu Afrika tunapata shida sana kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe. Tunahiari kupakia bidhaa kwenye mameli makubwa ziende nje huko Ulaya na kwengineko, lakini sio ndani ya Afrika kwa sababu hatujaungana, hatujajiunganisha. Kwa hiyo mabarabara haya kama nilivyosema yanatuunganisha na nchi jirani, kukuza biashara, usalama wa barabara zetu. Naomba sana tuepukane nayo, na wale wasimamizi wa barabara wa wilaya muwe makini katika hilo. Muwe makini kuzunguka sasa hivi na halafu kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama. Nimezungumza ya barabara, lakini pamoja na halmashauri yetu. Ndio kazi nilizofanya asubuhi hii ndani ya wilaya ya Kalambo. Lakini najua kuna maswali mengine kadhaa ndani ya wilaya hii ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi. Na la kwanza ni hospitali ya wilaya ya Kalambo ambayo tunaendelea kuijenga, na katika hospitali hii mpaka sasa hivi bilioni 1 milioni 640 zimeshatoka serikalini kuja wilayani na ujenzi unaendelea. Lakini nimeambiwa pia kwamba baadhi ya huduma tayari zimeanza kutolewa. Huduma ya uzazi na mtoto tayari zimeanza kutolewa, nami napata faraja kwa hili kwa sababu utoaji wa huduma za uzazi na mtoto zinatupunguzia sana vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Na kwa kweli tumepunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya kusogeza huduma hizi karibu na wananchi walipo. Lakini vile vile vifo vya watoto wetu kutoka miaka 0 mpaka 5 na vyenyewe vimepungua, kwa sababu watoto hawa wakizaliwa na shida wanapata huduma ya haraka, lakini wanapougua katika umri huu wanapata pia huduma ya haraka. Na kwa bahati nzuri Makundi haya mawili, kina mama wajawazito na watoto, wala hawahitaji kulipa matibabu yao. Tunawatibu kama serikali, tunawatibu ili kutekeleza ile haki ya uhai iliyoko ndani ya katiba yetu. Lakini najua upande wa pili kuna shida kidogo ya maji. Nataka niseme katika kipindi cha miaka mitatu serikali tayari imeshaleta bilioni 1 milioni 800 na fedha nyingine juu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi wa maji vijijini na ndani ya mkoa wa Rukwa. Fedha hizi zitatekeleza jumla ya miradi 60 kwenye vijiji 106 ambapo hadi sasa miradi 43 kati ya hiyo 60 tayari imeshakamilika. Kwa najua mradi huu pia kuna utagusa pia wilaya hii ya Kalambo, na naambiwa kwamba umeongeza upatikanaji wa maji. Miradi yote itakapokamilika tutaongeza upatikanaji wa maji hadi 72%, wakati ilani imetuelekeza 85%. Lakini kutoka leo mpaka 2025 bado tuna nia kutekeleza miradi mingine itakayoweza kutusogeza kufikia maelekezo ya ilani ya uchaguzi. Lakini mbali na miradi hiyo, kama mnavyojua, tumenunua magari ya kuchimba visima ambayo kwa yale maeneo ambayo hakuna vyanzo vya karibu vya maji, magari haya yanapita na kuchimba visima. Na ndani ya mkoa huu wa Rukwa tayari tumeshajenga miundombinu katika vijiji 25 vya majimbo matano ya mkoa wa Rukwa. Miradi itakapokamilika inakwenda kuongeza pale kwenye 72% na uchimbaji wa visima unaendelea kwa maeneo ambayo vyanzo vya maji havipo karibu. Ndugu zangu, napenda mfahamu kwamba changamoto zote zinazokabili maeneo yenu tunazifahamu na tunaendelea kuzifanyia kazi. Kama mnajuavyo au kama mnavyojua, safari ya maendeleo ni hatua. Kalambo iliyo leo sio Kalambo ninayoifahamu mimi ya wakati ule. Kuna maendeleo makubwa yamepatikana. Ahadi yetu kwenu ni kuendelea kuijenga wilaya ya Kalambo, ni kuendelea kuzifanyia kazi changamoto zinazowakabili wananchi wa Kalambo. Tumeboresha mazingira ya kufanya kazi ndani ya wilaya hii kwa kujenga halmashauri nzuri, na ni mategemeo yangu watakaofanya kazi mle ndani watakuja na mipango mizuri na utekelezaji mzuri wa kuondoa changamoto au kero zinazowakabili wananchi wa Kalambo.